Moja ya habari ambayo imezagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ambayo inamhusu Spika wa Bunge wa Tanzania Tulia Ackson, ambaye ametupilia mbali ombi la mbunge mmoja kwa ajili ya kujadili bungeni siku ya tarehe 27 kujadili utekaji ambao unaendelea nchini Tanzania ili kuwatoa watu hofu. Mbunge huyo aliomba kwamba swala la utekaji lijadiliwe bungeni, lakini Tulia Ackson akalitupilia mbali. Na baadhi ya vyombo vya habari vimeandika hivi: sakata la utekaji bungeni, Tulia adai bado hajasikia taasisi zilizokemea utekaji. Mwisho wa kunukuu, kwamba spika wa bunge hajasikia kwamba kuna taasisi ambazo zimekemea utekaji na habari za utekaji yeye hajazisikia. Sasa nimepita katika ukurasa wa Kigogo 2014, huyu ameandika maneno haya, mimi nayanukuu: ninaamini bila shaka wanawake wanaweza kuwa viongozi wazuri kabisa wa jamii na taifa, ila wanawake hawa wenye nafasi za uongozi nchini kwa kweli wanaaibisha. Hii yaweza kuwa ishara tosha kwamba haya mambo ya utekaji yana baraka za dola. Shame on you. Akaandika hivyo akamtagi na Tulia Ackson. Hapa Kigogo amefafanua ya kuwa pengine wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza, lakini kuna mambo ambapo yako mengi kweli kweli, makando kando yako mengi, ndio maana wanashindwa kuongoza vizuri. Hayo ni maneno ya kwake Kigogo. Ikumbukwe tu ya kwamba mbunge huyo ambaye alitoa hoja kwamba swala la utekwaji wa watu lijadiliwe bungeni, alitaka kujadili hili swala la utekaji ili Watanzania wasiwe na hofu ya aina yoyote kutokana na mambo ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Lakini spika bunge yeye akasema ya kwamba hafahamu katika masuala ya utekaji, lakini pia hiyo mada haiwezi kujadiliwa, imetupiliwa mbali bungeni. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kama ambavyo nafahamu ya kuwa kuna baadhi ya watu wanapotea, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekijibu Mheshimiwa Tulia Ackson na kutupilia mbali swala la kujadili kutekwa kwa watu bungeni? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.